Isaiah 60 verse 19 to 20. Bible inasema hivi: The sun shall be no more your light by day, neither for brightness shall the moon be unto you, but the Lord shall unto you an everlasting light, and God your God your glory. You shall no more go down, neither shall your moon withdraw itself, for the Lord shall be your everlasting light, and the days of your mourning shall be ended. Bible inasema ya kwamba kuna wakati itafika hautakuwa unategemea jua mchana, na kuna wakati itafika hautakuwa unategemea mwezi usiku, kwa maana jua linakupatia mwangaza mchana na mwezi unakupatia mwangaza usiku. Na neno linasema ya kwamba Mungu atakuwa mwangaza wako, iwe ni mchana iwe ni usiku, atakuwa mwangaza wako. Na neno linasema ya kwamba hata kilio chako itafika mwisho. Ningetaka ujiambie ya kwamba my morning is coming to an end. Wewe mwenyewe ujiambie ya kwamba mimi Charles, wewe ujitaje jina lako, useme my morning is coming to an end. Kilio changu inafika mwisho. Sema hivyo, jiambie mwenyewe, kilio changu inafika mwisho. Na sitakuwa nategemea mwezi usiku unimulikie,
Sitakuwa nikitegemea mwezi,
na sitakuwa nategemea jua mchana linimulikie,
sitakuwa nikitegemea jua
kwa maana Mungu atakuwa mwangaza wangu.
kwa maana Mungu atakuwa
In other words, hiyo ni kusema ya kwamba tegemeo lako lote halitakuwa economy ya mchana, tegemeo lako halitakuwa economy ya usiku, tegemeo lako halitakuwa happenings za mchana, tegemeo lako halitakuwa happenings za usiku, tegemeo lako halitakuwa hali ilivyo mchana, tegemeo lako halitakuwa vile hali ilivyo usiku. Tegemeo lako litakuwa ni Bwana, na Bwana ni Bwana wa majira yote. Majira mazuri yeye ni Bwana, majira mabaya yeye ni Bwana. Wewe utakuwa wa majira yote, kwa maana Mungu atakuwa mwangaza wako, aidha ni mchana ama ni usiku. Lile jambo ambalo linawaua wengine mchana, wewe halitakuua. Lile jambo ambalo linaua wengine usiku, wewe halitakuua. Lile jambo ambalo linamaliza maono ya watu mchana, yako hayataisha. Lile jambo ambalo linamaliza maono ya watu usiku, yako hayataisha, kwa maana mwangaza wako ni Bwana. Bwana Yesu atukuzwe. Mwangaza wako ni Bwana. Yeye haangalii vile economy ilivyo, yeye haangalii vile hali ya mambo ilivyo, yeye haangalii usiku kulikuwa namna gani na kumekucha namna gani, yeye haangalii mchana ilikuwa namna gani na usiku imeingia namna gani. Yeye ni Mungu wa majira yote, yeye ni Mungu wa mchana, yeye ni Mungu wa usiku. Na ndio maana neno lake linasema ya kwamba yeye mwenyewe atakuwa anakuangazia. Tegemeo lako liondoe kwa nchi. Ukitegemea nchi yako itakuangusha. Tumeona wengi ambao wameangushwa na uongozi. Tumeona wengi ambao wameangushwa na viongozi. Tumeona wengi ambao wameangushwa na wale watu wanategemea sana. Tumeona watu wameangushwa na wengine. Tumeona mabiashara imeanguka. Tumeona makanisa imeisha. Tumeona manyumba imebomoka. Tumeona Inasema ya kwamba he shall be your everlasting light. Everlasting light ni kumaanisha ya kwamba wewe haujui giza ni nini, kwa maana haujui usiku, haujui mchana, ila wakati una mwangaza. Na Biblia inasema ya kwamba yeye mwenyewe ni mwangaza na atakuwa anakuangazia. Yeye mwenyewe ni mwangaza na atakuwa mwangaza wako. Na ndiyo maana Biblia inasema, wewe Mungu, neno lako limulike hatua zangu, let your word be the light of my steps. Yaani mahali ninakanyaga ninamulikiwa, siwezi ingia kwa shimo. Mungu ananimulikia. Wakati mambo imekuwa magumu, siwezi ingia kwa shimo, kwa maana ananimulikia. Wakati mambo tena imekuwa mazuri sana, siwezi nikamsahau, kwa maana bado ananikumbusha ni mimi nakumulikia. Bwana Yesu asifiwe. Huo mstari unapomalizia neno linasema ya kwamba and in the days of your mourning shall be ended. The situation that you are in is not permanent. Yale mambo unayoyapitia sio permanent. Ile vita ambayo unapitia sio permanent. Ile kukosa unakosa saa hii sio permanent. Ile ugumu unapitia saa hii sio permanent. There is a promise that those things that you are passing through, they will come to an end. That one should give you hope. That one should give you the desire to remain in him. Kwa maana yeye mwenyewe anasema, baada ya mimi kuwa mwangaza wako, then ile jambo lingine linafuatia, machozi yote ambayo umelia, zile siku umelia zinafika mwisho. Na hiyo ni kusema ya kwamba kuna wakati umelia. Hiyo ni kusema ya kwamba kuna wakati umehuzunika. Hiyo ni kusema ya kwamba kuna wakati umekaa kwa huzuni. Kuna wakati umejipata you are alone and lonely. But in the same time, unajua unaweza kuwa alone but you are not lonely. You may be alone in a certain location, but you are not lonely. Uko na watu. Lakini kuna wakati unaweza jipata you are lonely, hauna hata mtu wa kushare anything na yeye. And at the same time, you are alone. Neno linasema hizo nyakati zinafika mwisho.